Taifa Jipya, najua kwamba utakuwa uko salama kabisa, na kwa wale ambao wanaumwa, basi naomba kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia muweze kurudi kwenye afya yenu kama hapo awali. Leo nimekuja hapa kwa kusudi moja tu, kuhamasisha Watanzania pamoja na wananchi na vijana kuweza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi, lakini pia kuboresha taarifa zako ili uweze kupiga kura. Umuhimu wake ni mkubwa sana kwa sababu utaweza kumchagua kiongozi ambaye unakuwa unampenda. Mwaka 2019, malalamiko mengi sana ya watu ilikuwa ni kwamba walishindwa kuweza kuchagua viongozi ambao wanawataka. Hii ni kutokana na kushindwa kuona jina lake kwenye vituo vya kupigia kura. Hii inatokana na kuto kujiandikisha kwenye daftari la mkazi au kuboresha taarifa zako. Kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ni vipi? Pale ambapo unakuwepo mtaani, huwa unaenda kujiandikisha jina lako pale ili uweze kupata sifa za kuweza kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye unakuwa unamtaka. Yale majina ambayo wananchi au viongozi, wananchi pamoja na viongozi mbalimbali watakokuwa wameorodhesha kwenye lile daftari la mpiga kura, daftari la mkazi, basi ndiyo majina hayo hayo yatakayopigwa kopi siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, yatabandikwa kwenye vituo. Kwa hiyo utakapofika eneo la kupiga kura, watafungua lile daftari la mkazi, wataangalia jina lako, afu kisha ndo unaruhusiwa kumpigia kiongozi kura unayemtaka. Lakini pia kuboresha taarifa zako. Kuboresha taarifa zako ni vipi? Unaboresha taarifa zako aidha mwaka 2019 ulikuwa ni mkazi wa Arusha au ulikuwa ni mkazi wa Mwanza, umetoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na umeweza kuanzisha pale makazi. Kwa hiyo kama umetoka eneo moja kwenda eneo la pili na umeanzisha makazi, still bado una sifa zile za kuweza kuchaguliwa, una sifa zile za kuweza kuchagua kiongozi ambao unakuwa unamtaka kama Mtanzania. Kwa hiyo ukienda kwenye kituo ambacho ni kwa ajili ya kuweza kuboresha taarifa zako, unaweza kwenda pale sasa ukasema bwana, mimi naitwa fulani, mwaka fulani nilikuwa mtaa huu, lakini sasa hivi nimehamia mtaa huu. Unaandika jina lako na siku ya uchaguzi wa kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa, basi nawe jina lako litakuwepo. Kwa hiyo mimi nakusihi sana kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu ambaye unapenda kuchagua kiongozi ambaye unakuwa unamtaka, hili ni swala la muhimu na ni jambo la muhimu sana uweze kuhakikisha kwamba umeweza kujiandikisha jina lako kwenye daftari la mkazi, lakini pia umeweza kuboresha taarifa zako kwa yule ambaye ametoka eneo moja kwenda eneo jingine. Baadhi ya watu wanaweza wakadharau kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua kwamba format ya uongozi inaanzia kwenye serikali za mitaa. Kama kwenye mitaa yetu tutapata viongozi ambao sio wazuri, basi ndivyo mlolongo utakavyoenda mpaka kwenye viongozi wa juu. Kwa kuna umuhimu sana wa kuweza kuhakikisha tunachagua wenye viti wa serikali za mitaa ambao tunawataka sisi, tunaona sisi wanatufaa sisi kwa ajili ya kututumikia sisi. Hakikisha kwamba usiache kupiga kura. Miongoni mwa maeneo au mikoa ambayo bado idadi ya watu hapo chini sana kuweza kujitokeza, kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ni mikoa mikubwa kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Arusha na maeneo mengine mengi yenye population kubwa ya watu. Hii ni kutokana na watu kukata tamaa na kuona kwamba ni kukata tamaa au kutojua kabisa umuhimu wa kujiandikisha au kuboresha taarifa. Na mwisho wa siku unapofika wakati wa kwenda kupiga kura, basi utamwona na huyu mtu na yeye anapanga foleni kwenda kupiga kura, na anajikuta kwamba anaikosa ile sifa. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana sana vijana wenzangu, hasa vijana. Vijana sasa hivi tumekuwa ni watu wa kulaumu tu kulaumu, lakini hatuchukui hatua madhubuti ya kuweza kuchagua kiongozi ambaye unakuwa unamtaka. Kwa hiyo ni wasii sana vijana, ni wasii sana wa Tanzania tuweze kujitokeza tujiandikishe kwenye daftari la mkazi ili tuweze kupiga kura. Bwana, we kama Mtanzania, hili ni jukumu lako kikatiba na ni wajibu wako kikatiba kwamba ukachague kiongozi ambao unakuwa unamtaka. Kutokwenda kujiandikisha, ina maana unatoa gepu la kuchaguliwa kiongozi ambaye unamtaka. Hii Inafanya wale viongozi wema wasiweze kukaa kwenye madaraka kwa sababu wanaenda kupiga kura wanakuwa ni wachache sana. Kwa hiyo nikusihi sana, nikuombe sana, ukiona ujumbe huu tafadhali hakikisha kwamba una share kwa rafiki yako au kwa ndugu yako, kuhakikisha tunamchagua kiongozi ambaye atatufaa kutuongoza sisi Watanzania wote. E bwana, asante sana na usiache kusubscribe, comment kwenye Taifa Jipya ili kuweza kuendelea zaidi na zaidi. Asante.